Wengine wakisikia kuhusu afya ya akili wanawaza kuhusu watu ambao wamechanganyikiwa ama watu ambao wamekuwa vichaa, lakini ni kwamba unaweza ukawa ukafikiri kwamba uko sawa, uko vizuri, kumbe kukawa kuna changamoto kidogo kwenye afya ya akili, na ndio maana ni muhimu sana kukumbushana na kuelimishana. Na karibu katika mjadala ambao tutakuwa nao leo. Ni siku maalum, siku kubwa kweli kweli, siku ya afya ya akili duniani, na ni siku ambayo pia tunatamani mtazamaji wetu utushirikishe kama una changamoto yoyote ambayo unaiona kwako au kwa watu wako wa karibu ambayo unadhani inahusiana na masuala ya afya ya akili, basi unaweza ukatupigia katikati ya mjadala ambao tunaendelea nao hapa kuhusu masuala ambayo yanaweza kuhatarisha afya ya akili na namna ya kukabiliana nayo. Unaweza ukatupigia kwenye namba yetu ya simu ya 0763809770, na sio tu kutupigia, unaweza kututumia pia ujumbe ama maswali ambao wachangiaji wa mjadala huu tutakuwa tukiuliza hapa, kama kuna jambo lolote ambalo unapenda kufahamu kwa sababu tunao wataalamu kweli kweli. Kwanza katika mjadala huu tutakuwa na Saldin Kimangale ambaye yeye ni mtaalam wa masuala ya saikolojia. Karibu sana Saldin.
Asante sana.
Kwa upande wa kule Dodoma tutaungana na mmoja ya madaktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili ambaye yupo katika taasisi ya taifa ya afya ya akili ambayo wengine walikuwa inajulikana kama hospitali ya Mirembe, lakini sasa hivi tunafahamu imebadilishwa jina na sasa imekuwa taasisi ya taifa ama National Institute of Mental Health ambayo inatoa huduma mbalimbali kwa masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaenda pale ukafanya vipimo ukaona kwamba kama afya yako ya akili iko sawa sawa. Pia tutakuwa na Teresia Malia ambaye anatoka taasisi ambayo inajihusisha na masuala haya, lakini zaidi ikiwalenga watoto na vijana wadogo ambayo inaitwa For Better, na yeye akiwa ni kaimu mkurugenzi. Teresia, karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile muda si mrefu pia tutaungana na moja pia ya watu kutoka katika taasisi hizi zinazohusika na masuala ya afya ya akili, Violet Ndosi kutoka shirika la Conscious Mind. Huyu ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji. Atakapokuwa tayari tutaungana naye muda si mrefu. Kwanza tuanze kwa kupata tafsiri kutoka kwa mtaalamu wetu hapa studioni. Tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha nini?
Ya, kwanza nashukuru kwa mara nyingine tena kwamba tunakutana hapa na ni nafasi ya kutoa mchango kwenye jamii kwenye eneo hili la afya na magonjwa ya akili.
Naam.
Tunapozungumza afya ya akili, tunazungumzia ustawi wa mtu katika kufikiri, kupanga, kuamua na kutekeleza mipango yake mbalimbali kwa namna ambayo iko sahihi, kwa namna ile ambayo inatarajiwa na jamii, lakini pia ule uwezo wake wa kukabiliana na changamoto au na misongo yani misongo ya kawaida katika maisha yetu kila siku, lakini pia awe productive, kwa maana awe na uwezo wa kuzalisha. Na kuwa productive katika muktadha wa mental health au wa afya ya akili haimaanishi tu kile ambacho mtu anakwenda kufanya kazi kwa ajili ya kupata kipato chake, lakini kama mtu ana uwezo wa kuona eneo lake ni chafu akasafisha, mtu akawa na uwezo wa kufunga vifungo vyake vya shati, mtu akawa na uwezo wa kuchana nywele zake. Hizi zote tunasema ni productivity kwenye context ya mental health, kwa sababu kuna watu ambao wakipata magonjwa ya akili hawawezi kufanya hivi vitu, kwa maana ule uwezo wao unakuwa umeathirika. Na ndio maana tunaposema ugonjwa wa akili sana sana tunaangalia impairment, kwa maana utendaji kazi wa mtu unakuwa umeathirika. Lakini in between kuna changamoto ya afya ya akili ambayo mtu yote inaweza kumkumba. Yaani unaweza kutoka nyumbani uko vizuri, lakini hapa katikati kabla ya kufika kazini kwako kuna jambo ukakutana nao likakuchallenge. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba umepata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo kupata changamoto ya afya ya akili haimaanishi kwamba wewe ni mgonjwa wa akili. Mtu anaweza akapata, lakini tunachokipigania sasa hivi ni kwamba kila mtu awe na afya bora ya akili.
Sawia.
Ni mambo gani ambayo yanaweza yakaleta changamoto ya afya ya akili, daktari?
Kwa kweli yako mambo mengi sana. Yaani yako mambo mengi. Jambo lolote ambalo litakuletea ukinzani Katika utendaji kazi wako, hili linaweza kuleta changamoto ya afya ya akili kama umekusudia changamoto. Lakini kama umekusudia magonjwa, hicho ni kitu kingine. Changamoto maana yake kama mahusiano yako sio mazuri, utapata changamoto ya afya ya akili. Haimaanishi kwamba wewe ni mgonjwa wa akili, lakini utapata changamoto. Biashara yako haiendi vizuri, utapata changamoto ya afya ya akili. Kazi yako umeajiriwa haiendi vizuri, mwanafamilia yako anaumwa, mambo hayaendi vizuri, na vitu mbalimbali ambavyo vimetuzunguka kama haviendi kwa vile tulivyotarajia, tunaweza kuwa challenge, tunaweza kupata changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Lakini magonjwa sababu zake ziko sababu za kibiolojia, ziko sababu za kisaikolojia, ziko sababu za kijamii, za kimazingira, ambazo nyingine ni sababu, nyingine ni vichocheo. Na vichocheo mara nyingi vinakuwa ni vingi kuliko hata hizo sababu zenyewe. Sababu inaweza kuwa moja tu, lakini vichocheo vinaweza vikawa viko vingi.
Tutarejea hapo tuone hizo sababu na vichocheo kwa undani zaidi, lakini si hatukuwahi kuzoea kuona mtoto mdogo anakuwa na stress, anakuwa na depression, anakuwa na mawazo. Yaani zamani kwanza mtoto ukiwa umekaa una mawazo, mtu anakuuliza, yani anakushangaa, yani mtoto ana mawazo kama mtu mzima.
Hujakula.
Hata siku hizi tunaona changamoto za afya ya akili zipo kwa watoto, ziko pia kwa vijana wadogo. Bila shaka taasisi yenu mtakuwa mmejaribu kufanya utafiti kidogo na kuona pia hali ya mambo jinsi ilivyo, na mnadhani ni kitu gani kinasababisha hali hii? Kwa nini vijana wadogo wanakuwa na changamoto za afya ya akili?
Nadhani kwa uelewa wangu, nadhani kwamba watoto wa siku hizi tumekuwa sana kwamba utandawazi umetupeleka one step ahead, kwamba mtoto wa siku hizi hata akiwa grade 2 anajua kwamba this is my right, kwamba hii ni haki yangu. Kwa hiyo usipomfanyia kile kitu ambacho yeye mwalimu ameshamwambia kwamba anatakiwa apate hiki na hiki na hiki mashuleni. Kwa hiyo at before haikuwa hivyo kwamba kila kitu tulikuwa watoto wa zamani tulikuwa kila kitu tunasema labda tuna normalize, ni kawaida, baba asiponipa hiki ni kawaida. Lakini watoto wa siku hizi wamekuwa wakipigania labda haki zao. Unakuta wanamwambia usifanye hiki, lakini anakuambia mwalimu ameniambia it is my right. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wameenda mbele zaidi kiutandawazi, wanakutana na vitu vingi katika mitandao na katika jamii ambacho kinawafanya waweze usipomfanyia kile ambacho anatarajia basi inaweza kumaffect ile akili yake.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sasa swala la watoto kupigania ama kutetea haki zao ni jambo zuri, lakini imefikia wakati kama unavyosema kwamba mtoto akikosa kitu fulani basi inakuwa shughuli. Hawezi sawa ni haki yake, lakini hawezi kujua kwamba labda nimekosa hichi kitu kwa sababu baba hana au mama hana. Ni kwa nini inashindikana kwa watoto kubadilika na kwenda na muktadha kwamba wakati huu kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa, kwa hiyo inabidi niweze kukopi na mazingira?
Okay, hata parenting style imebadilika kwa sasa ambapo kumekuwa na usawa kati ya wanawake na wanaume. Unakuta wazazi wote wanaenda kazini, kwa hiyo ule muda wa wazazi, mzazi hata mmoja kukaa na mtoto kumkuza kwamba like haya ndo maisha ya nyumbani, haya ndo maisha yetu, uhalisia wa maisha ya mtoto ya kifamilia unakosekana. Kwa hiyo mtoto anakuwa labda anakuwa sana kwenye shule. Kwa hiyo akikua kwenye shule anakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo anaona kwamba yule anapata mimi sipati, lakini nyumbani wazazi wanakosa ule muda wa kuweza kuwa tune watoto kuweza kukubaliana na hali halisi ya maisha ya nyumbani.
Labda niongeze kidogo tu kwenye hilo kwamba watoto wanaweza kupata msongo wa mawazo kwa maana ya stress, na wanaweza kupata hata depression.
Naam.
Na takwimu zinaonyesha hivyo. Na sababu kubwa ziko mbili. Moja, watoto hawana stadi nzuri za mawasiliano. Umeona? Kwa hiyo wanapokuwa wanapitia hali fulani fulani, hawajui namna gani ya communicate kile ambacho wanakipitia. Umeona? Kwa hiyo utakuta anaweza kuanzisha tabia fulani fulani. Kwa mfano anaweza kuwa anaharibu vitu au anapoteza vitu vyake vya shule au makini unaondoka, au anaweza akawa ameanzia labda tabia kukojoa kitandani au anapigana sana na wenzake. Kwa hiyo yale matendo anayoyafanya ndio njia yake kukuambia Kwamba nina tatizo, nataka kusikilizwa. Kwa na draw attention. Lakini kingine, watoto hawana stadi nzuri za kutatua matatizo. Umeona? Yani kwa sababu ya maturity ya akili zao, hawana stadi nzuri ya kutatua matatizo. Kwa hiyo anapokabiliana na tatizo ni sawa sana kwamba wewe ukimkwaza mtoto anachokimbilia ni kukupiga, unataka kukung'ata na nini. Yani ndio njia ambayo yeye anaona kwamba ndio sahihi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sababu anakosa hizi stadi, anaweza akabaki na jambo lake kwa siku nyingi sana.
Yeah.
Na changamoto kubwa inatokea kama alivyozungumza dadangu hapa kwamba namna tunavyowalea watoto wetu kwa siku za sasa hivi imekuwa ni jambo gumu sana. Wazazi hatupatikani kwa watoto. Tuko very mechanical. Yaani unaangalia anataka kiatu cha shule, anataka ada, anataka mavazi, anataka sehemu ya kulala, maliza. Lakini hiyo ni sehemu ndogo mno, pengine hata hatuihitaji. Watu wanataka presence yetu, sisi tupatikane kwao. Wanataka emotional support, sisi tuweko kwao, tuwasikilize. Wakati mwingine unajua mtoto anaweza akaja akakuomba hiki, akakuomba kile, anataka hivi, anataka vile, ni yake sio hicho kitu. Anataka tu ukae naye, umguse, umbebe, umpakate, uongee naye, ndicho anachokitaka. Lakini unataka pipi, anatoa pesa, kanunue pipi, alafu unaendelea na shughuli zako.
Alafu unaendelea na shughuli zako.
Watoto hawataki hivi, wanataka uwepo na uwepo nao. Mimi binafsi several times mtoto wangu anaweza kuniambia, baba leo usiende kazini. Nataka uwepo pale. Lakini kwa nini haiwezekani? Kwa hiyo unatakiwa kumweleza kwa nini muhimu kwenda kazini, na mbona unatoka,
Ili ajue kwamba baba lazima aende kazini.
mbona unatoka unakwenda shule? Umeona? Kwa maana wewe ukitoka mimi nakukosa na mimi nikitoka wewe unanikosa. Kwa hiyo kunakuwa na mbadilishano ya namna hiyo. Lakini kikubwa ni kwamba watoto wetu au watoto kwa ujumla hawana stadi nzuri za kutatua matatizo, lakini pia hawana stadi nzuri za kuwasiliana. Ndio maana wanaweka vitu ni kwa sababu hatupatikani, kwa sababu hivi vitu watoto wanajifunza kutoka kwetu.
Na ni kwa sababu sisi wazazi hatujawa
Mimi nikiwa na hasira, mtoto wangu ataona namna ninavyo express hasira zangu. Ndicho atakachojifunza. Sasa kama mimi sipatikani au sifanyi kwa namna nani ambayo iko vizuri, maana yake mtoto ndicho atakachobeba.
Hoja kubwa inayoibuka hapa ni kuhusu watu tunaowapenda, watu wetu wa karibu, watu wetu muhimu kukosa muda wa kuwa na sisi. Hiyo hoja ni hoja kubwa, nafikiri bila shaka itateka pia mjadala wetu.
Sahihi kabisa. Yes.
Naona Hilda alikuwa anataka kuuliza swali, hebu tuendelee kwanza, lakini hiyo hoja naisimamia kwanza.
Tumegusia watoto, lakini kuna ngazi mbalimbali ikiwemo vijana kama ambavyo uligusia. Kuna kundi la wazee, kuna kundi pia la rika la kati.
Yeah.
Lakini tuungane sasa na Violet ambaye kama ambavyo ulimtambulisha awali ni mkurugenzi wa shirika ambalo limekuwa likijikita pia katika masuala ya kuboresha afya ya akili. Violet Ndosi, karibu sana.
Asante sana, habari ya asubuhi.
Ni njema kabisa. Tumekushaanza kuzungumzia makundi mbalimbali, tumegusia swala la watoto, lakini tumeona pia rika la umri wa vijana wadogo ni miongoni mwa wale ambao pia wanaathiriwa na changamoto hii ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Unadhani kwao hasa changamoto ni ipi?
Kwa upande wa vijana wadogo, kuna swala la kupata taarifa sahihi wakati sahihi. Mara nyingi vijana wengi kwa sasa kutokana na mitandao hawapati taarifa sahihi kutoka kwa wazazi au kwa walezi au kwa watu sahihi ambao wanastahili kuwapa hizo taarifa. Mara nyingi vijana kwa sasa wanapata taarifa kutoka kwa vijana wenzao na wenyewe ambao hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hiyo inasababisha sana msongo wa mawazo na wakati mwingine kukata tamaa na kutojua ni kipi sahihi na ni kipi sio sahihi cha kufanya. Kwa hiyo ni vizuri vijana kupatiwa taarifa sahihi kutoka kwa watu sahihi na kutoka kwenye chanzo sahihi na jinsi gani ya kutumia taarifa hizo.
Huyu kijana mwenye hizi changamoto mathalan ya afya ya akili, ni kwa vipi unaweza ukamtambua na kumsaidia?
Mara nyingi vijana ambao wana changamoto za afya ya akili inaonekana kwenye kufikiri na kutenda pia, lakini pia kuhisi. Vijana wengi unaweza kuona kwenye tabia zao wanavyo behave. Mara nyingi vijana ambao wana matatizo au changamoto za afya ya akili, wakati mwingine wanajitenga, lakini wakati mwingine wanatoa kauli ambazo ni nzito sana kama nitajiua, lakini watu wengi huwa wanachukulia kwamba sawa, kama unataka kujua watu wanaotaka kujiua huwa wasemaje, lakini mara nyingi wanaonyesha kauli za kukata tamaa na kuona kwamba wamefika mwisho wa kuweza kutenda yale ambayo wanastahili kuyatenda katika jamii. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kwenye matendo yao na maneno yao, lakini wakati mwingine kufikiri kwao kunakuwa kuna changamoto pia.
Asante kwa hilo, tutarejea kwako. Daktari amegusia hapo kitu cha mtu kutamka kauli alafu baadaye mtu ndio anakuja kusema lakini alianza kusema hivi na kupotezea kwa wakati huo. Nini ambacho kinaweza kufanyika kwa wakati huo ambapo mtu anaanza kuzungumza maneno ambayo pengine yanaweza yakaashiria vitendo kama hivi?
Hiyo kauli kwanza zipo katika level takriban tatu. Kuna moja ambayo tunasema ni suicide ideation. Ni kwamba tu mtu wazo linampitikia, lakini kuna mtu ambaye anapata suicidal thoughts. Yani hakika ni kitu ambacho anakitafakari kwamba nataka kusitisha maisha yangu. Lakini kuna watu ambao wanafanya suicidal attempts, mtu anajaribu kutaka kusitisha uhai wake, na kuna watu ambao wanapata complete attempt, umeona kwamba hii imekamilika. Sasa mtu kutamka maneno ya namna hiyo kwanza ni dalili kwamba huyu mtu ana changamoto, ni dalili huenda kwamba huyu mtu anaweza kawa na ugonjwa wa depression. Na ndio mara nyingi tunahamasisha. Kuna vitu ambavyo huwa tunasema ni ishara kwamba huyu mtu huenda akasitisha uhai wake. Mojawapo ni hiyo kutamka, kusema labda mimi sioni thamani ya maisha, au maisha yameshakuwa magumu, mimi siwezi tena kuna nani kuishi, au mi bora kufa, au mimi nataka nani kujiua. Hizi kwenye muktadha wa afya ya akili ni vitu tunasema vya dharura, kwamba huyu anatakiwa apatiwe huduma mara moja, umeona, kwa sababu anavyoendelea kucontemplate kwenye jambo hili, mwisho wa siku atakwenda kufanya. Kwa hiyo hili tunachukua kwamba ni kidharura, na kidharura kwa maana aidha atamuona daktari wa magonjwa ya akili au atamuona msaikolojia tiba kwa ajili ya kumfanyia assessment na kujua kwamba kwa nini amefikia hapo alipofikia. Je, ni kwamba anashindwa kutatua tatizo alilokuwa nalo au uwezo wake wa kuwasiliana sio mzuri, kwa akasaidiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwetu sisi mtu akiwa na changamoto hii ya kupata hisia za kutaka kujiua, yani fikra za kutaka kujiua, tunachukua kwamba ni jambo la dharura, ni emergency. Kwa hiyo atashughulikiwa kwa namna hiyo ya udharura.
Umeibua hoja kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa kweli kweli kuhusu watu kuwakosa watu wao muhimu ambao wangetakiwa wawepo kwa ajili yao.
Enjoy traditionally
Watoto wanawakosa wazazi wao. Wazazi wako bize na kazi asubuhi, mchana, jioni na usiku. Watoto wanalelewa na watu baki. Vijana walikuwa kwenye mahusiano, watu wao wamewaacha na wengine pia ndio hivyo mambo yamevurugika. Lakini kuna wakati pia watu wanawakosa watu wanaowapenda au watu wao muhimu, kwa maana labda watu wametangulia mbele za haki na vitu kama hivyo. Lakini hebu tuanze kwa hoja ya watoto kwamba wazazi hawapo karibu na watoto siku hizi. Unadhani kwa nini, Teresi?
Kama nilivyosema awali kwamba wazazi wa sasa hivi pia ni wazazi ambao pia wamekuwa kiutandawazi. Na kwa sababu ya kuweza ile kuleta usawa imewafanya baba na mama wote waweze kwenda kazini. Kwa hiyo unakuta na hali ya maisha, unakuta baba na mama wote wanaenda kazini Jumatatu mpaka Jumamosi au Jumatatu mpaka Ijumaa. Unakuta siku ambaye mzazi anapumzika unakuta ni Jumapili. Na Jumapili unakuta akipumzika Jumapili, sasa unakuta anakuta hana muda ule wa kutosha na mtoto. Kwamba kusema kwamba kwa siku 7 uwe na nafasi moja tu ya kuweza kuongea na mtoto wako sio sahihi. Unakuta mzazi labda anaenda kazini, anarudi labda kwa sababu ya foleni au nini, anarudi labda saa 2, saa 3. Na kwa kawaida mtoto anatakiwa alale saa 3. Kwa hiyo unakuta muda mzazi anarudi nyumbani ni muda ambao mtoto anaenda kulala. Na muda ambao yuko nyumbani mzazi yuko free, yeye pia anataka kupumzika kwa sababu ya purukushani za wiki nzima. Ambapo unakuta sasa mzazi anataka kupumzika kwa sababu ajiandae vizuri kwa wiki ijayo kikazi, na pale ndo mtoto anataka aweze kukaa na mzazi, aweze kumwambia kwamba wiki nzima hii imeendaje kwangu. Kwa hiyo unakuta kuna
Kupishana fulani.
Kupishana kwa mawazo ya kwamba mzazi anataka kupumzika na mtoto pia anataka kuongea, kuweza kuwasiliana na mzazi, kumwambia kwamba Wiki yangu imeenda.
Na hii imetufanya tushuhudie watoto wakipitia nyakati ngumu za kufanyiwa unyanyasaji, na unakuta mtoto amefanyiwa unyanyasaji kwa muda mrefu, inakuja kujulikana baada ya mwaka mmoja au baada ya muda. Unajiuliza kwamba wazazi au watu wake wa karibu walikuwa wapi? Na hii inatajwa kwamba imechangia kwa kiasi kikubwa watoto hawa kuwa na tatizo kubwa la afya ya akili, na hata wanavyozidi kukua wanakuwa vijana mpaka watu wazima, jambo hilo linaendelea. Kumbukumbu za ama nyakati zao za utoto na kumbukumbu kwenye ujana zinawafanya wasiwe sawa kisaikolojia. Ndivyo unavyofikiri pia Ndosi?
Thank you very much, sir.
Naona kuna changamoto hapo ya mtandao. Labda hili swali nirejeshe kwako Saudi.
Takwimu zinatuonyesha kwamba 50% ya watu waliotambulika kuwa na magonjwa ya akili, kwa maana wanaishi na magonjwa ya akili, walipata hizo changamoto wakiwa chini ya miaka 14. Umeona? Na kwa mfano kwa Tanzania 53% kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, 53% ni vijana, ni watoto chini ya miaka baina ya 0 mpaka miaka 19. Kwa unaweza kuona ni kwa kiwango gani tupo kwenye risk, tupo kwenye hali ya hatari au tupo kwenye ile mipaka ya watu ambao wapo kwenye hali za uhatarishi. Na tupo kwenye uhatarishi kwa sababu hizi ambazo zimetajwa hapo kwamba wazazi hawapatikani, changamoto za maisha zimekuwa ziko nyingi, ukatili umekuwa kwa mwingi sana miongoni mwa wazazi. Na kwenye muktadha wa afya ya akili sisi tunazungumza yani hata kule kwamba unamnyonyesha mtoto wako lakini sio katika namna inayofaa, pale unamfanyia ukatili mtoto wako.